Jina langu Deus Msalaba. Ilipoanza mvua kuja, ilipiga upepo, mwisho tukafunga huko kwenye mlango wa kwanza. Tulipoanza kuimba sifa, upepo ukaanza, tunaimba, mwisho tukanyamaza, tukakaa tukusubiri mvua ifanyeje, iishe. Baada ya kusema kwamba mvua itaisha, ikaendelea kunyesha mwishoni mpaka upepo ukaanza kunani, kupeperusha. Tukaona nyumba inaanza kufanyeje, inaanza kucheza kwenye mlango huko tulikuwa tunafunga. Mwisho nakaona kwamba ilipofunguka, nikaona nakimbia hapo nakafanyeje, nakafunga. Nilipokimbia tu kidogo upepo, nilipokimbia hivi nakafunga, ikateremka hili jengo lote hili hapo, kaanguka. Kaanguka tu nilipo kandamiziwa, nikaona natokemo yale manani yale matafari, nakajihami sasa, bado mwili bado mchema. Mwisho nakashika nani ile kenchi, ndio nakashika kwenye kenchi nikasimama hapo, maji kakajaa. Nilipoona mguu umevunjika, kakataa kukanyaga. Sasa kusubiri watu walipokuja ndio kuja kunitoa, ndio wakanitoa hapo, kanikalisha kwenye likiti. Kasubiri wajaji. Ilipokuja wajaji walipika kwanza simu polisi kwamba zitakuja, kumbe na wenyewe wanatuma nani bajaji. Wakaniweka humo kwenye bajaji. Wengi tukakuwa wengi sasa, walioumia umia, tuliopigwa tulipigwa watu wawili, wale tulio vunjo vunjo. Enda mpaka kwa hospitali. Hospitali tukapokele, tulifika pale kwenye kituo, wakatoa maelezo, kutoa maelezo hapo, wakatupa barua, tukapandia nyumba kwenda hospitali.
Ulipofika hospitali walikwambia umeumia sehemu gani? Umeumia nini au kiungo gani kimevunjika?
Nilipofika hospitali niliwaambia nimevunjika mguu na pengine na hapo kwenye mguu hapo paruza lile tafari kanipasua kabisa, anza kunishona. Nilipomaliza matibabu kaniandikia naende wapi Geita. Kweli Geita nafuna tafute mwenyeji wa kunitengeneza mguu wangu nafuu nani uwe pesi upone. Tafuta sasa mwenyeji wa kunitengenezea mguu.
Nimeumwa kabisa. Mama twali kukanisa twasailaga kanisa aho lyugwa ilibati mama
Anasema alikuwa kanisani, alikuwa anasali, nyumba ikaanguka, kanisa ikaanguka.
lyutupuja ilinumba, tukapudilwa mukanisa. Mama tukapudilwa tulabukila ng'wenumo.
Anasema alienda kusali kwenye kanisani,
Tumala aho tuli tutali nukufumamo yandya mbula na lūyaga,
akasema baada ya kutoka mvua ikaingia na upepo.
aho tūlīhaya gīkī naje kaya, aniwīla bichane gīkī leka kūkūja lūyaga lūtale, nūbinagīja lūkashinaga īlinumba lilīgwa.
Aliposema kwamba yeye aende nyumbani, wenzao wakamwambia kwamba arudi, mvua imeingia. Ndo akarudi tena kanisani, ndo upepo, ndo nyumba ikaanguka, ikamwangukia huyu mama.
Nūkaduta baba nīta būlabūka gete.
Mguu wa kushoto umepata jeraha kubwa, naona umevunjika kabisa, na mkono wa kushoto unaona umefungwa,
Baba nalabūkile ūkūgūlū gūtī na mahu gete, ūng'wibega ng'wenūmo ūmu.
Wenyewe umevunjika kabisa.
umevunjika.
Yaya baba nalabūkile.
Amesema kwamba anaumia sana.
Ndiyo, mimi ni mchungaji wa kanisa Kibaptisti hapa Kakola Minkoto. Kwa jina naitwa Nikolaus Vitus. Namshukuru Mungu nimekuwepo mahali hapa sasa ni mwaka wa 4. Tumeanza kazi mahali hapa tukiwa pamoja na wapendwa kwa nia moja, kwa kusudi moja, na tukifanya kazi ya Mungu kwa juhudi. Lakini ilipofika jana tukapata changamoto ambao tayari ilichukulia kupata majeruhi wengi ambao kwa namna pekee tusingeweza kuzuia, kwa sababu ilikuwa saa 9:30 Tukaanza ibada kwa pamoja na kiongozi akaanzisha ibada, tukaomba. Baada ya kuwa tumeomba tayari tuanze ibada moja kwa moja, tayari hali ya mvua ikawa imeonyesha dalili za mawingu. Tukasema sasa hii tutafanyaje? Lakini bado mvua ilipoanza kunyesha tukasema hapa hatuwezi kusikilizana tena, hebu tutulie kidogo, tusubirie angalau anga likae vizuri ili tuweze kuabudu vizuri. Lakini ilipofika ile saa 9 saa kwenda saa 10 tayari hali ikabadilika ikawa kali, mvua na upepo vikawa vikitisha na kusumbua sana. Lakini baadaye jengo likaonekana kutikisika. Lakini baadaye tukashauriana tunafanyaje, hapa hamna namna ya kufanya. Baadhi watu wakasema tunaweza labda kukimbia, lakini kawatia moyo kwamba tutakapokimbia tutaleta maafa zaidi. Kwa baadhi yao wakasema hapana, lakini wamama, vijana, watoto wote walikuwa mahali pale, basi wakajitia moyo wote wakasimama. Na jengo lilipoanguka tayari watu wakapondwa na tofali, wengine wakaanguka, majeruhi wakawa kama 17, lakini watu watatu wakawa serious kidogo, ila Mungu anaendelea kutenda na mkono wa Bwana kwetu tuliuona na tuiona neema ya Bwana ikisimama. Hakuna aliyekufa, lakini zaidi ya yote tumeona Bwana akisimama.
Kwa majina naitwa Bahati Juma Mashauri, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Kakola. Sasa jana kulikucha salama, nimekaa nyumbani nikaagama mvua, upepo ukazidi. Nimekuwa hapo nyumbani, mwishowe mvua ikakata. Ghafla akaja mtu mmoja anayeitwa Deus Nkilijiwa akaniambia, mwenyekiti, habari? Na mimi salama. Twende kanisani, kanisa limeanguka la Baptisti pamoja na Sabato. Na mimi nikasema haina shida. Tukaja kufika kanisa ndo limeanguka namna hii. Tukaja tukafika kuanza kuokoa, kutafuta utaratibu wa majeruhi kuwapeleka hospitali, tukafanikisha tukawapeleka hospitali. Tumetoka hospitali wametibiwa, tukatoka usiku muda wa saa 4 tumekuja kufika huku na hao majeruhi tukawapeleka kila mtu nyumbani kwao. Kuja kufika umekucha leo, tukatembelea katika kijiji changu, nyumba nyingi zimezuliwa, hususan hizi slope zimezuliwa, karibia nyumba nimezihesabu kama sio 19 pamoja na makanisa mawili. Basi kwa changamoto hiyo, aise, kijiji changu kimerudi nyuma kidogo kwa maafa kama haya yaliyotokea. Na bahati nzuri kumshukuru Mungu kwa kuwa hakukutokea maafa ya mtu kukata uhai. Watu wote ni wazima na wanaendelea na matibabu. Basi mimi katika hali hii nilikuwa naomba tu kwa majeruhi wangu walau wapate taarifa yoyote ama msaada wowote ili kuwatibu. Wengine wamekatika miguu. Kuna mama mmoja anaitwa Anastasia Charles pamoja na Deus Misaraba, wao hawatembei kabisa, ila wengine wanatembea.
Majina yangu naitwa Bartolomeo Manunga, diwani wa kata ya Bongera na wilaya ya Chato, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa halmashauri. Ninachotaka kusema ndani ya mwezi huu wa kwanza, mwezi wa pili na wa tatu, tumepata matukio matatu. Matukio makubwa kata ya Ichwankima kuna nyumba za watu zimezuliwa takribani nyumba 116. Ilinyesha mvua kubwa na upepo mkubwa, lakini pia katika hilo tukio na mwenzetu mmoja aliaga dunia. Lakini pia ndani ya mwezi wa pili mwishoni kuna tukio lingine limetokea katika kata ya Buseresere, kijiji cha Imwero, zaidi ya nyumba 28 wananchi hawana pa kuishi mpaka dakika hii. Lakini pia jana kumetokea upepo wa kata ya Minkoto, zimeanguka kanisa mbili na watu 17 wamejeruhiwa na wengine wamevunjika mikono, wengine wamevunjika miguu na nyumba baadhi zimezuliwa ambazo bado watu wetu wanaendelea kufanya tathmini. Ninatoa wito kwa watu wa Chato kuendelea kutulia kwa sababu mvua tunaihitaji, lakini mvua inaponyesha inakuja na upepo. Kwa hiyo watu wangu waendelee kutulia ili waweze kuona hili tukio kwamba lipo na limeweza kutokea. Lakini pia tunatoa maombi kwa serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, pale anapoweza kutusaidia atusaidie, kwa sababu wananchi wetu Hawana pa kuhifadhi sasa, pa kuhifadhi familia zao, lakini pia wanaishi kwa shida. Sisi kama serikali tumeshafanya tathmini sehemu mbili, Imweru pamoja na Ichwankima. Tathmini nyingine wanaendelea nayo siku ya leo, ambayo na yenyewe tutaipeleka kwa mkuu wa wilaya na baadaye itapelekwa mkoani na baadaye itakwenda kwenye ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya kushughulikia hili tukio. Tunaomba sana serikali iweze kutusaidia, hasa iwasaidie hao wananchi. Maisha yao kwa kweli ni duni, na ukiangalia upepo mara tatu kwa kweli tunasema kwa nini imekuwa hivi. Nilichotaka kusema basi, jamaa, marafiki wenye kutoa misaada, kama kuna watu ambao wanaweza kutoa misaada watusaidie, waende katika kata hizo husika ili waweze kuwaona hao watu, lakini pia wanaweza kupitia kwa mkurugenzi mtendaji na wakatoa misaada hizo zikaweza kuwasaidia wananchi wetu.
Naitwa Philip Shoni, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Chato. Tulipokea taarifa za maafa ambayo yalitokana na mvua. Taarifa hizo tulizipokea kutoka kwenye baraza la madiwani. Baadhi ya madiwani wa kata za Ichwankima na Minkoto walilalamika kwamba kuna maafa yametokea, nyumba za wananchi zimeanguka na kuna uharibifu mkubwa umejitokeza. Sisi kama uongozi wa halmashauri tumechukua hatua, tumewatuma wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii waweze kufanya uchunguzi wa awali ili tupate taarifa za uharibifu uliojitokeza na hatimaye tutapeleka taarifa kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa sasa hatujajua madhara yaliyojitokeza, kiwango cha madhara, lakini wataalamu wetu watakapokamilisha uchunguzi ule wa awali, basi tutaweza walau kufanya makadirio ya uharibifu uliojitokeza na mamlaka zinazohusika zitataarifiwa.